Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, baadhi ya wabunge wa viti maalum wameendelea kuieleza mahakama hiyo juu ya kile kilichotokea ndani ya chama chao cha Chadema, ambapo wanabainisha kwamba kiliwateua kushika wadhifa huo wa ubunge. Hatua hiyo inakuja baada ya mbunge mwingine Cecilia Pareso ambaye ni mbunge wa viti maalum kuibua madai hayo mbele ya Jaji Cyprian Mkeha anayesikiliza kesi hiyo wakati akihojiwa na wakili wa Chadema Peter Kibatala. Hiyo ni kesi nambari 36 ya mwaka 2022 ambapo Pareso anakuwa ni mbunge wa tatu kuhojiwa na jopo la mawakili wa Chadema baada ya kuhojiwa kwa wabunge wengine. Madai hayo yameibuliwa leo tena kwa mara ya tatu, ambapo wakati huo akiulizwa maswali ya dodoso na wakili Kibatala kuhusu malalamiko yake ya kufukuzwa Chadema kinyume na sheria. Mbele ya Jaji Mkeha, Kibatala alimuhoji Cecilia, je, ni kweli ama sio kweli kwamba Chadema kupitia hati yao ya kiapo kinzani waliowasilisha mahakamani hapo wanadai hawajamteua kuwa mbunge wa viti maalum? Katika majibu yake, Cecilia alijibu ya kwamba ni kweli Chadema kupitia hati yake ya kiapo kinzani wanasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba kwa mujibu wa utaratibu hakuna mtu anayeweza kujiteua kuwa mbunge. Cecilia anaungana na wabunge wenzake wa viti maalum akiwemo Nusrat Hanje na Grace Tendega wanaodai ya kuwa Chadema walihusika katika mchakato wa kuwateua kushika wadhifa huo. Wabunge hao wametoa madai hayo katika nyakati tofauti wakati wanaulizwa maswali ya dodoso kuhusu malalamiko waliowasilisha kwenye hati zao za viapo ya kwamba Chadema haikuwapa nafasi ya kuwasikiliza dhidi ya tuhuma za kujiteua na kujipeleka bungeni ambazo zinawakabili. Awali wakili Kibatala alimuuliza Cecilia ambaye alidai kuwa hakupata nafasi ya kusikilizwa mbele ya kikao cha kamati kuu ya Chadema iliyoketiwa Novemba 27 mwaka 2020 jijini Dar es Salaam kwa kuwa alikuwa jijini Dodoma na kwamba aliomba aongezewe muda wa wiki moja ambapo ombi lake lilikataliwa. Hata hivyo, wakili Kibatala alimhoji ya kwamba kamati kuu ya Chadema ingejuaje kwamba yeye alishindwa kufika mbele ya kikao hicho kwa kuwa alikuwa Dodoma bila kuieleza. Cecilia alijibu ya kwamba alipokea wito huo wa kufika mbele ya kamati hiyo Novemba 25 mwaka 2020 kupitia mtandao wa WhatsApp, ambapo wakili Kibatala alimhoji tena kwamba wapi mahakama hiyo ikiangalia itapata uthibitisho ya kwamba kipindi hicho alikuwa Dodoma. Alijibu akidai ya kwamba kupitia ushahidi wa barua yake kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alimuomba muongezee muda. Barua hiyo amewasilisha mahakamani hapo kama sehemu ya ushahidi wake. Katika kesi hiyo iliyofunguliwa na Halima Mdee na wenzake 18 katika kesi hiyo imefunguliwa na Mdee na wenzake 18 ambapo Mei 11 mwaka 2022 Baraza Kuu la Chadema lilitupilia mbali rufaa zao za kupinga uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kuwafukuza, huku akiomba mahakama ifanye mapitio dhidi ya mchakato uliotumika kuwafukuza kama ulikuwa halali ama la. Mimi naitwa Mika Ndaba. Kesi imeahirishwa hadi hapo kesho kwa ajili ya kuendelea na hatua zaidi. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.